Pasaka hii maana yake ni hii. Tasoma mstari wa 26 Kutoka 12. Kila wakati watoto wenu watakapowauliza jambo hili lina maana gani, jinsi umeuliza, si ni kweli? Nyinyi mtawajibu hii ni dhabihu ya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alisipita nyumba za Waisraeli nchini Misri alipowaua Wamisri, lakini sisi hakutuua, ametupa kibali ya kutenda kazi yake. Maana ya hii Pasaka, tunashukuru Mungu kwa ajili ya ule uchache ambao ameweka ndani mwa hawa mitume na wale wanaoingia mahala hapa, wakati Mungu anawaondolea ule utando wa buibui katika mboni zao ama yale mapezi katika mboni, nao wakutane na ule utukufu kiroho, wawaone wale manabii wa kale na kale, kina Elia, kina Noa. Nashukuru hapa huwa wanakutana na hawa manabii kiroho. Amina. Kwanza kabla wanyama hawajachinjwa lazima waombewe. Hata kabla tena ya siku ya kuchinjwa kufika, wanyama watakaa katika utakaso siku 14. Na katika hiyo hali utaona ya kwamba pia ni kazi yake Baba Mungu. Na ukisoma kitabu cha Walawi 3 mstari mtoko wa kwanza, Walawi 3 inausungumuza sadaka za muungano. Hawa watumishi wamejitolea jinsi walivyo mahala hapa, wote wanajitolea kwa ajili ya kuandaa watumishi wote, maana wametoa sadaka za muungano. Ukisoma Walawi 3 na maandiko yanasema hivi: kama mtu anatoa sadaka ya amani na sadaka yake ng'ombe dume au jike, basi mnyama huyo asiwe na tosari. Hawa wanyama wanaotolewa mahala hapa hawawi na tosari yoyote, asiwe na tosari mbele yangu. Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha mnyama huyo na kumchinja malangoni mwa hema la mkutano. Iwapo mtu amejitolea. Kuna mitume hapa ambao pia wamejitolea kununua tu wanyama binafsi. Sasa wakati hawa na kesho na hata siku ya Jumapili, kuna wale ambao wameleta wasaliwa wa kwanza ili wawe watumike kwa ajili ya shukrani mbele ya Mungu. Iwe ni sawa na meza ya Bwana. Na hii sherehe lazima ifanyiwe malangoni mwa hema, si mahali pengine. Mara nyingi watu wengi dunia ya sasa huwezi fanya sherehe kama hii ya kuteketeza na ungali na matendo ya jinai ama matendo ya ulimwengu. Utaadhibiwa na Mungu. Ukitenda sherehe kama hii, wewe uliamua kumtumikia Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Alafu pili ukasema ya kwamba hao makuhani wasawa wa Aaron watanyunyizia madhabahu damu yake pande zake zote, mafuta ya yote yaliyofunika na yaliyo juu ya matumbo ya mnyama wa sadaka hiyo ya amani atayateketeza kama sadaka anayotolewa Mwenyezi Mungu kwa moto. Unaona, mafuta ya kufunika matumbo ya mnyama inateketezwa. Unanipata? Niko nasoma maandiko. Hivyo ndivyo ilivyo. Alafu pia maandiko yakasema hivi, atatoa pia zile fiko mbili na mafuta yake pamoja na ile sehemu bora ya ini. Wasaa wa Aaron wataiteketeza madhabahuni pamoja na sadaka ya kuteketezwa iliyoko juu ya kuni. Hiyo ni sadaka ya kuteketezwa kwa moto yenye harufu nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ni maandiko yake. Hayo mafuta yanateketezwa ya kufunika matumbo ama na zile fiko mbili, hiyo inaashiria ya kwamba ni kazi yake Baba Mungu. Na umuhimu wake, maandiko yamesema ya kwamba hiyo ni sadaka ya kuteketezwa kwa moto yenye harufu nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana yake tunampendeza Mwenyezi Mungu katika matendo kwa ajili ya kujitoa.
Kumshukuru. Tunapokusanyika hapa watu wote tukifurahia hii sherehe, kila mmoja anapotoka mahali hapa akiwa mgonjwa anaenda kama amepona. Kila mmoja aliyefungwa na vifungo vya magereza lazima afunguliwe. Huo ndio umaana wa dhabihu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hata za kawaida hii ni ipata spesheli, nitasema hivyo, maana ni Pasaka ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kututoa katika nchi ya Misri. Na tunapokutana mahali hapa, tutaendelea kusaa yale matunda mazuri yapatanayo na toba, tupate ondoleo la dhambi, na tunafanyika wapya katika neno lake Baba Mungu. Amina.